Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Ai, bwana. Unajua mimi kwenye mambo haya.
Kumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Bwana mpia, mwanangu.
Hiyo hiyo.
Tukaushie.
Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.
Hii ni gari ya thamani sana na kwa bei yake ambayo Diamond amesema amenunua ni milioni 740. Unaona kwamba imechukuliwa kwa pesa nyingi sana. Na ni gari ya thamani kama inavyoonekana, ni ya mwaka 2015. Kwa hiyo sio ya muda mrefu sana. Ni gari ambayo bado iko poa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki mwenye fedha. Hii ni gari ya thamani sana na kwa bei yake ambayo Diamond amesema amenunua ni milioni 740. Unaona kwamba imechukuliwa kwa pesa nyingi sana. Na ni gari ya thamani kama inavyoonekana, ni ya mwaka 2015. Kwa hiyo sio ya muda mrefu sana. Ni gari ambayo bado iko poa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki mwenye fedha. Lakini ukiangalia gari pia aina yake ya matairi ni gari fulani ambayo iko juu. Haijatofautiana sana zile gari ambazo Diamond alikuwa anatumia V8. Umeona? Ameangalia hata mfumo wa barabara zetu hapa Tanzania uko vipi. Unafahamu ni mfumo wa barabara ambazo hazijawa mkeka moja kwa moja, kuna matuta, kuna zile bumps kubwa, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukichukua Rolls Royce ambayo iko chini sana ile pale, kuna sehemu ambazo unaingia, sehemu ambazo kuna barabara za vumbi, barabara za kokoto zile, kuna makolongo kolongo. Ukichukua kama Rolls Royce ni kwamba unaikwangua. Huwezi ukatembea nao vizuri. Na ukiangalia vizuri, Diamond Platnumz ofisi yao iko kule Mbezi Beach.
Kule kidogo makorogation, mabounce nini yapo kule.
Kule sasa unajua Mbezi Beach bado barabara za mtaani hazijasafishwa sana. Ukitoka tu pale pale center zile barabara kubwa ukiingia huko wanakokaa kina Diamond huko Harmonize kuna ofisi zao huko. Hasa pale Wasafi FM pamoja na Wasafi TV pale. Ukitoka barabarani unaona kabisa kwa kuna madimbu dimbu. Sasa mtu akileta Rolls Royce pale ni kwamba anaenda kuiumiza gari yake. Unachukua gari ya bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 afu unakuja kuiumiza kwenye barabara. Ni swala kama ambalo lakini kwa hii Cadillac ambayo umeichukua kwa milioni 740 ni gari ambayo iko juu. Ni kama V8 fulani tu hivi, iko juu yani imepanda. Kwa hiyo hata kuna yale makorongo, makaravati kule, bumps za kule Diamond kuingia hadi anakokaa, ni gari ambayo anaweza akasurvive nayo.
Yeah.
Na inaendana na mazingira. Kwa hiyo mimi ndio iko kitu ambacho nimekiona Diamond Platnumz amekilenga kuhusiana na hii gari ambayo ameileta. Angeweza kuchukua Rolls Royce gari ya ndoto yake, kwa sababu Rolls Royce ya bilioni 3 sidhani kama ingemshinda Diamond, ya bilioni 2, ya bilioni 1 sidhani kama ingeweza kumshinda Diamond. Amechukua gari ya milioni 740. Inamshinda vipi kuchukua gari ya bilioni 1? Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond ameangalia mazingira kuhusiana na gari yake hii hapa. Lakini pia hii ni gari ambayo mastaa wengi tuko duniani wanaitembelea. Sio gari ya kichovu, sio gari ya kinyonge, ni gari ya kifahari. Ukiangalia kuanzia ndani ni kama vile umekaa kwenye private jet. Ni kama uko kuna ndege binafsi. Yani jinsi ambavyo iko. Yani kiasi kwamba hata ukiwa na drive barabarani, hata ukipita kwenye dimbwi au makorongo huwezi kujua jinsi ambavyo inanesa na jinsi ambavyo imekaa ndani. Kwa hiyo sio gari ya kichovu, ni gari kubwa, wasanii wakubwa, hata kina Rick Ross wana hizi gari. Mayweather pia na gari kama hii hapa. Ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo ni gari ya kibabe, ni miongoni mwa gari ambayo inadhihirisha kabisa kwamba Diamond ni msanii ambaye ana pesa.
Na ukiangalia kwenye mitandao maoni ya mashabiki yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz umevunja rekodi, na wengi wamesema kwamba labda cha kwanza nenda pale Tandale kwa bibi yako ukamuoneshe ndinga kama hii. Yani Diamond baada ya ndinga hii kufika, Diamond inatakiwa aende pale kwa bibi yake Tandale ili aweze kupewa baraka kidogo. Si unajua bibi kama bibi aende kidogo naye akapande hii ndinga, kwa sababu tumeona wamepanda humu akina Ricardo Momo, akina Zari the Boss Lady, akina Tiffah na wengine ambao tumeona wamepanda hii ndinga, na Mama Dangote mwenyewe hii ndinga baada ya kufika tumeona Mama Dangote amepanda mle ndani akacheka cheka nini akafungua kama friji hivi, kwa sababu kiingia mle ndani ni kwamba siti zinanyanyuka zenyewe. Sasa ni kwamba yani ni ndinga ambayo Ambayo kidogo inashangaza watu wengi sana kwa sababu hawajawahi kuiona, na wengi wamekuwa wakiona hizi ndinga kwenye mitandao ya kijamii na pia kwa wasanii wa nje huko. Hatimaye ndinga imewasili Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kijana wa kimaskini kabisa Diamond Platnumz, kijana ambaye alikuwa anaishi Tandale kwa wauza mihogo, kwa wauza nini zile utumbo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna mwanadada ambaye ametoa comment hapa kwamba hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu umetoa mfano kwa wanamuziki wenzako Tanzania, kuona kwamba kweli muziki unalipa. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Jamali Isa John anakuambia niko Mwanza Nyegezi, nampongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kitendo cha kununua ndinga milioni 740, sio milioni 740,000, ni milioni 740, na hiyo 40 ni milioni, si ndio? Milioni. Kwa hiyo mambo
Ni milioni 740. Unajua hata kuna kuhesabu pesa, kuna kuhesabu pesa, tunaanzia makumi. Sawa, tunaanzia, tunakuja mamia, tunakuja maelfu, tunakuja malaki, tunakuja mamilioni. Kwa hiyo hapo nakuta kwamba hiyo ni pesa halali ya Tanzania kwamba ni milioni 740. Sawa, ni milioni 740. Kwa hiyo zingekuwa hapo milioni, zingeongezeka milioni 60, tungesema amenunua kwa milioni ngapi? Milioni 800.
Hivi ngoja kwanza. Kwa mfano milioni 740 ungeipata wewe ungefanyia kitu gani? Kwa sababu Diamond kanunua ndinga, wewe ungefanyia kitu gani?
Sasa kama ningeipata milioni 740 na ndio nimeipata na sina hela nyingine, of course nisingeweza kununua gari. Kwanza ningejiimarisha kiuchumi, ningeweza kufungua miradi mingine, niweze kufanya biashara kwamba hiyo pesa initengenezee barabara ya kuweza kuingiza fedha zingine na kusimama vizuri kiuchumi, kwa kuanzisha kampuni, kwa sababu unaweza kuanzisha hata kampuni, unaweza kufanya hata kilimo, yani unaweza kufanya jambo lolote katika kiukubwa zaidi. Hasa ukimwangalia mwanamuziki Diamond, pesa hii milioni 740 si pesa ambayo eti labda ameipata kwa mkupuo, ni pesa ambayo ameenda kuidraw kwenye akaunti yake, lakini wakati huo huo tena miradi yake inaendelea, Wasafi FM, Wasafi TV, WCB Record Label, anapata shows, wasanii wanalipa, na biashara zake nyingine kibao ambazo hatuzijui. Ana nyumba 126 Dar es Salaam, ana hoteli, ana vitu vingi, ana mashamba, analima kwao kule Kigoma. Kwa hiyo hii ni pesa ambayo Diamond ameichukua baada ya kupata faida kutoka kwenye vyanzo vyake. Yaani ni kama wewe una shilingi 10,000 kwenye Tigo Pesa yako ama M-Pesa yako kanunua vocha ya buku. Ndio kama Diamond, yani hii hela ameichukua ni hela ndogo sana kwenye akaunti yake ambayo haiteteleki. Kwa hiyo lazima uweze kumpangia Diamond afanye kitu gani, lakini kwa maskini kama mimi ambaye ningeweza kuipata hiyo pesa, basi ningeweza kufanyia vitu vya kimaendeleo vingine tofauti na kununua gari. Hata kama ni gari basi ningechukua hata EST.
Hey bwana, naona kuna jamaa anaitwa Juma anakuambia bwana, hiyo pesa ningepata mimi ningehonga yule demu ambaye alinikataa mwaka 2007. Unajua bwana, kila mtu na mtazamo wake.
Mwake mwingine anakuambia kwamba nikipata pesa wale mademu wote ambao walinikataa kipindi ambacho sina pesa naanza kuwafuata na kula sana nani mzigo. Sasa vitu kila mtu ndo future yake yeye ameangalia huko, uwezo sema wewe mjinga mjinga. Yeye ameangalia kwamba akipata pesa toto zote zile ambazo zilikuwa zinampa chaga zinamkataa zinasema wewe mbaya, hauna wazi ya kuwa na mimi, ndo anazifuata na anapiga tu chap chap afu anazitema kwa dharau. Kwa kila mtu na malengo yake, lakini kwa malengo yangu mimi ningeipata hiyo milioni 700, kwanza ningeweza kufungua miradi sasa kwa sababu mi hobby yangu pia na uelewa mkubwa sana kuna masuala ya kilimo, kwa sababu nimesoma agrobusiness, masuala ya agriculture. Kwa hiyo ningeenda kwenye masuala ya kilimo. Of course ningeanzisha kiwanda cha kuchakata na kuzalisha mchele na kuweza kutoa nje ya mipaka ya Tanzania, unga. Kwa hiyo ningefanya vitu vingi sana, ningejikita katika kilimo, kuzalisha nani mboga mboga, matunda, kupeleka South Africa kule matunda, kuna mahitaji makubwa sana ya matunda, mboga za majani kupeleka Australia, kwa sababu na huko kwa wenzetu huko nje wanatumia vyakula vingi sana vya GMO, ni vyakula ni artificial ambavyo vinapikwa kwenye kiwanda, sio natural. Kwa hiyo ningepata hela ningeanzisha mchakato wa kutoa vyakula asili barani Afrika kupeleka nje ya bara la Afrika, hasa Ulaya ambako wanavikosa hivi vitu natural. Kwa hiyo na uzoefu na hiyo biashara agrobusiness, ningeweza kufanya biashara ya agriculture na uuzaji wa matunda, mboga mboga nje ya nchi. Kwa hiyo ningepata hiyo pesa ningejikita huko, nisingeweza kununua gari. Baada ya kupata faida pengine ningeja kununua gari, kwa sababu mimi ndoto yangu kubwa mimi ni kuja kumiliki Gari aina ya nani ya Rolls Royce ya bilioni 7. Kwa hiyo ningeanza taratibu hadi kuja kufikia hiyo ndoto, na naamini siku moja nitakuja kununua Rolls Royce ya bilioni 7. Hata kama nikija kuwa mzee, lakini nakuja kutumiza hii ndoto yangu kuja kununua Rolls Royce ya bilioni 7. Ndio kitu ambacho nimejipangia. Kwa hiyo yeah.
Sawa sawa. Lakini pia mtazamaji na wewe una maoni yako bwana, kwa sababu hebu comment hapo chini, comment yako ni muhimu sana. Kwa mfano wewe ungepata milioni 740 ungefanyia kitu gani? Kwa sababu Diamond amepata milioni 740, amenunua ndinga kama hivi unavyoiona hivi. Sasa kuna jamaa ananiambia kwamba mimi ningepata milioni 740 ningenunua mashamba Morogoro. Lakini pia kuna mwanadada anaitwa Asha anakuambia niko Mwanza, mimi ningepata milioni take two. Bwana, naona kuna mwanadada huyu anasema niko Mwanza, ningepata milioni 140 kama hizo ambazo Diamond amenunua ndinga, mimi ningeenda wapi kule anasema kwamba Mererani kuchimba madini. Lakini pia naona kuna jamaa anaitwa Mickson anakuambia niko Makoka Ubungo, Dar es Salaam, ningepata hiyo pesa milioni 140 ningejenga nyumba 500 Dar es Salaam, nyumba 100, mkoani kwetu Dodoma nyumba 200 na wapi sijui anasema Singida huko na angejenga nyumba 30. Huyu jamaa ni maoni yake bwana. Lakini pia mtazamaji, na wewe endelea kudondosha comment hapo chini. Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Dai bwana. Unajua mimi kwenye mambo haya.
Tukumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Mwanangu.
Hiyo hiyo.
Tukaushie.
Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.